Tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 ni siku ya ukoma duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tokomeza ubaguzi, unyanyapaa na chuki dhidi ya waathirika wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vinavyoshambulia mishipa fahamu na huambukizwa kwa njia ya hewa pekee na siyo njia ya kugusana. Mgonjwa wa ukoma ambaye hajagundulika na kuanza dawa, akikohoa, kupiga chafya, kuongea au kucheka, vimelea vya ukoma hutoka kwa mgonjwa na kusambaa hewani. Watu waliopo karibu wakivuta hewa yenye vimelea hivyo wanaweza kupata maambukizi ya ukoma. Dalili za ukoma ni kuwa na baka au mabaka mwilini yenye rangi ya shaba yasiyo na hisia, vijinundu kwenye ngozi, mishipa ya fahamu kuvimba na ganzi kwenye mikono na miguu. Athari za ugonjwa wa ukoma ni kutoka vidonda kwenye nyayo, kovu kwenye kioo cha jicho, vidole kukakamaa na kujikunja na uso kuharibika. Ugonjwa wa ukoma unatibika na tiba yake hutolewa bila malipo katika vituo vyote vya huduma za afya vya serikali na vya binafsi nchi nzima. Mgonjwa aliyeanza matibabu hawezi kumwambukiza mtu mwingine, na hivyo hakuna sababu ya kumnyanyapaa na kumtenga, na anaweza kuendelea na shughuli zake za kawaida za maisha. Kumbuka, ni muhimu kutambua dalili na kuanza tiba ya ukoma mapema ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa kwa watu wengine katika familia na jamii. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma